Karibu Tuzo Online.
Hapo kama nawaona Simba. Wakaenda Tanga kule wakashirikiana na wagosi wa kaya, wao wasikilizeni nyinyi watu wa Tanga. Na ndio maana mimi naona wapuuzi wanaomlinganisha Okello na Libasse. Yaani zile mbinu zote zile za Osman Bey Simba kashatengeneza, anasubiri mtu tu aje.
Siku zinatembea kweli kweli, zinahesabika na hofu ya wengi na pengine tamaa ya wengi. Wanajiuliza kutakuwa kuna dabi mbili ndani ya siku 5, yani tarehe 29 na tarehe 3 zikafuatana, na kama itatokea mambo yatakuwaje? Dossa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Uzima upo?
Uzima upo, niambie. Simba analipa kisasi. Simba na revenge.
Eh?
Yes. Kwa sio jambo la kushangaa, sio jambo la kulalamika.
Haya ni yani hata akitangaza bado siku moja fresh.
Yaani yaani muhimu waweke kwenye uwanja salama tu.
Ya, una wenye vigezo vinavyotakiwa.
Wewe ni vigezo. Kwani unaamini shida ya Simba ni mapato? Wewe unaamini kabisa Simba shida yake ni mashabiki kwenda uwanjani wapate hela za kuingia?
Hiyo sio shida yao. So, dabi, si dabi ndo wanasema moja ya sehemu ambayo unapata mapato mengi sana.
Sio shida zao. Sawa, lakini je, wananufaika? Wana uhitaji wa lazima? Simba wanachohitaji wao ni kujua mechi tunaicheza hapa na hapa tunashinda.
Wa mapato. Hicho ndo wanachokitaka.
Bas. Kwa mimi siwalaumu viongozi wa Simba. Wala kwenye hili siwadai viongozi wa Simba. Waendelee kukaa na msimamo wao, mwisho wa siku watuletee tarehe. Sisi kama Yanga tujiandae kwenye mipango yetu. Tujue bwana huyu atatupeleka Arusha. Tujue bwana kila atakavyoruka ruka, lakini hapa hapa kwa Mkapa ngoma kitapigwa.
Ni uwanja gani unaogopa mkipelekwa?
Ah, mikoani.
Mkoani? Yaani titi lili bwana, tunaenda CCM Kirumba.
Hiyo ndo itakuwa mbaya kwetu. Bora pigwa hapa Benjamin Mkapa.
Huu mna uwezo huu uwanja.
Au tuende kule kule Amani.
Mrudi.
Kule Amani. Ishu wa Simba mpaka leo kutokutangaza uwanja wake sawa. Wewe unakumbuka sisi tulitangaza mechi baada ya siku gani?
Zilikuwa siku kadhaa zimebaki ndio ikatangazwa kiwanja.
5 sisi zilikuwa.
Baada ya mechi ile ya nini pale
Baada ya mechi tunacheza sijui na Farabati na JS Kabylie.
JS Kabylie.
Yes, mechi ya mwisho kabisa makundi.
Baada ya kutokufuzu.
Tunashinda goli 3 baada ya kutokufuzu, tunawatangazia. Tena naenda kutangaza msemaji wa klabu. Ikaleta maneno, kwa nini katangaza msemaji wa klabu? Kwa nini asingetangaza kiongozi wa bodi ya ligi au wa TFF? Kwa hiyo Simba hiki wanachokifanya kwao ni kisasi. Yaani wao walale. Leo tarehe 2 jamani, mechi kesho. Sisi tutatii tu.
Tunaenda Kenya.
Tutatii tu.
Unahisi Simba sasa hivi wao washajua kusema watacheza wapi?
Wao wanajua. Na washaandaa mitego yao. Yaani zile mbinu zote zile za Osman Bey Simba kashatengeneza, anasubiri mtu tu aje.
Njoo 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 njoo.
Njoo, sasa Osman Bey. Na mikakati yake.
Ukiingia kwenye 18
Ah, kakuripua. Kakuripua. Wewe huku kwa Yanga huku lazima atoke mtu mmoja mwenye darumini. Mwenye kutegua mitego na mne ujamaa leo kwa nini kwa hivi kwa hivi. Lakini tukiingia kichwa kichwa tumechukua chuma 2 chuma 3.
kwenye dabi.
Ah. Sasa ujiulize, mtu mpaka leo akwambie uwanja tunacheza wapi? Mtu mpaka leo akwambie mechi tunaifanyaje? Hivi kuna mechi ya Simba na Yanga ambayo inahitaji hamasa?
Zinahitajika.
Wao wanafanya hamasa.
Si ndio tunasema ni dabi ya kioo, kwa hiyo lazima
Wao wanafanya hamasa.
sasa hivi.
Hey.
Hawapo kwenye Mapinduzi kwanza.
Zimebaki siku ngapi kufika tarehe 3?
Wapo kwenye timu Mapinduzi, Muungano kwanza.
Zimebaki siku ngapi kufika tarehe 3?
Chache sana.
Si one wiki tu. Lakini Simba kashajua mimi ninachoumia ni wapi. Simba najua mimi nikitoa taarifa mapema hawa jamaa ni hatari. Watakuja kuzingira uwanja hawa. Hawa jamaa wataleta watu wao kwenye uwanja.
Si waga mnakesha wote. Mnakesha wote, mnaamka wote.
Hiyo hatari Zanzibar kwenye ile mechi ya mwisho bali.
Yeah.
Magori alikuwa kama vile CID.
Inaonekana kila ukitafuta goli ulioni. Liko wapi?
Siku mazoezi ya mwisho Magori kakaa namna hii, kila sehemu wanaangalia wasinga watapita njia ipi hapa. Hatari babu.
Lakini kwa namna ambavyo Unaona kuna dalili ya dabi mbili.
Mimi naomba iwe hivyo.
Unaomba kipigwe Muungano afu kipigwe tena na nini?
Yaani kama mtu akipigika pigike kweli, kama mtu akifuta uteja futa uteja kweli.
Yaani nyinyi ambao mnazitafuta zile 10, maana yake mkishinda hapo mna 9, mna 8. Simlishia 6 mkapata sare.
Tuna 8 hizo.
Wao kama wanafuta wateja wachanganye kweli mbili papa.
Zanzibar da. Kwenye 6 ukitoa 2 za baki 4. Atasubiri mwakani kwenye ligi au kwenye ngao.
Yaani sasa hapo anayefungwa hizi mbili mfululizo, si ndio anasema amepigwa pwani na bara. Kama mechi ya ligi ikiwa bara.
Yaani ngoma ikitokea dabi ya Muungano inafanyika kule. Atakayepigwa kule na huko anapigwa tena.
Haya, atakayefungwa huko ndo atakayefungwa. Bwana.
Hakuna miujiza hapo Tuzo.
Kwa nini? Sababu watu wana mpira siku moja tu.
Sasa wewe umepigwa leo. Finali tarehe ngapi? Tarehe 29.
29.
Sasa 29 utakuwa na maandalizi ya siku mbili. Yaani huo ni mwendelezo tu, kama umepigwa mbili mwenzako anakuja kuongeza ya tatu. Kwa hiyo mimi maoni yangu, mtu akipigwa kule Zanzibar anakuja kupigwa hapa Benjamin Mkapa, au anaenda kupigwa Arusha au CCM Kirumba.
Popote dabi itakapokuwepo.
Simba nao waone akatupeleka hata Tanga kule.
Tanga mkafanya nini?
Si kuna uwanja wetu Mkwakwani pale, tukaeke dabi.
Dabi ikapigwe Tanga. Kule si ndo mechi ya mwisho Ali Salim anaokoa penalty.
Na ndo Simba aloshinda. Hapo kama naona Simba. Wakaenda Tanga kule wakashirikiana na wagosi wa kaya. Wao sikilizeni nyinyi watu wa Tanga. Hii mechi sisi tunaitaka, jamaa washatupiga sana. Wapeleke Tanga.
Wagosi hamna baya kwa mnyama.
Familia ile. Ile familia.
Wanajuana.
Wanajuana vizuri sana. Na ikitokea ngoma inaenda kupigwa Tanga, mimi nampa Simba ushindi wa goli 3 plus.
Yaani dabi ikipelekwa Tanga?
3 plus nampa Simba.
Ni kwamba ana bahati na Tanga au
ana bahati nayo?
Au amekuwa bora hivi karibuni?
Kwa ubora nao. Yaani huwezi kukataa kwamba Simba amekuwa bora. Utatumia sababu gani kuikataa?
Wanaonekana kama wamebadilika. Kuna kipindi walikuwa moto sana, tena hapa katikati wamebadilika, wameshuka kidogo. Sio ule moto uliokuwa unasema Ura amekuwa kama Lamine Yamal.
Ndio huyu huyu.
Ndio huyu huyu.
Ndio huyu huyu.
Hajabadilika.
Aura alikwambia kama Bruno Fernandes.
Bruno afu Libasse ndo.
Libasse ndo kama Yamal. Libasse alimfanya Zimbwe kuchezea nyuma. Fanya masiara. Mtu anakimbia na watu watatu wanne mpaka golini.
Anaenda tu, ana wasiwasi.
Hatari.
Kuna nilikuwa namsikiliza mchambuzi mmoja Dula, anasema Libasse Gueye atapata tabu sana kwanza kwenye kikosi cha Azam au Yanga. Kwake yeye sio mchezaji ambaye winga mzuri sana.
Sasa hiyo ndo raha ya mpira. Yaani mpira ungekuwa ni mchezo wa sheria. Dula hivi, Dula asingesema hayo maneno.
Kwa nini?
Ingekuwa kuongea mpira unahitaji sheria, asingeongea hayo maneno. Hebu nitafutie winga bora sasa hivi kama nani Gueye hapa.
Anatokea huo upande.
Anatokea upande wote wa kulia na kushoto, mtafute kama Libasse. Nenda Azam, nenda Yanga, nenda KMC, nenda Pamba, timu zote za ligi kuu, afu niambie huyu anamzidi Libasse.
Hivi Okello siku hizi hamchezeshi winga?
Hatumchezeshi. Na ndio maana mimi naona wapuuzi wanamlinganisha Okello na Libasse. Hadi mahitaji tofauti.
Watu wanataka namba. Okello wameona ana namba nzuri sana, ndio maana wanamlinganisha.
Namba za nini?
Assist.
Ndio wanaona ni bora. Kwa hiyo unaamini kwamba takwimu peke yake ndio zinamfanya mchezaji awe bora?
Takwimu si ndio?
Ngoja tuweze chukua wewe. DGDR akacheza mechi 12 za Premier. Ana clean sheet 10. Kasari kaingia dirisha dogo ana clean sheet 9 mechi 10. Nani bora?
Si mwenye clean sheet 10.
Angalia sana mechi, idadi za mechi.
Idadi za mechi.
Nani utamweka nani? Kasari ulipa bora kuliko Diarra?
Diarra ni Diarra.
Sasa mtu anaenda kumpima Okello na Libasse kwa zile takwimu zao, hamna kitu kama hicho. Yaani kila mtu ana uchezaji wake, kila mtu ana uhitaji wake.
Kwangu mimi ukiniambia namba 10 sasa hivi anafanya vizuri Tanzania, mimi nitakwambia Okello. Ukiniuliza kuhusu winga mimi nitakwambia Libasse. Lakini mtu anakuambia Libasse ni mchezaji wa kawaida, haya tutajie mchezaji mkali kuliko Libasse
ambaye anaweza akamweka benchi.
Kubali hoja yake sawa. Tupe wako Nado. Buba. So Buba si anacheza winga?
Pacome. Hapa Pacome.
Tuzoache bwana. Mpira una mambo mengi.
Nani unampa ubingwa wa Muungano?
Ikitokea Simba anaingia, Simba nitampa ubingwa.
Sasa ikitokea anaingia, asipoingia?
Ikitokea Simba anaingia finali, Simba nitampa ubingwa.
Unamuona akifika finali
Zidi ya Mlandege, anafika finali.
Walimfunga mara ya mwisho Kombe la Mapinduzi, wao wakawa
Kafungwa mara mbili na Mlandege. Ila Mlandege safari ndio atajua this is Simba. Na wasiombe mwalimu Steve Barker akakasirika akauchukua mziki hiyo Premier akauweka pale pale kwenye Muungano. Achana ule wa jana.
Kumbe Kwa kumbe jana alikuwa na testi tu.
Hey. Jana alikuwa na test tu, vijana wake wamekaa sana muda mrefu benchi. Yaani asiombe Mlandege. Simba na alihitaji kombe alafu kawaambia wachezaji wangu wa Premier tena kacheze ile mechi na Mlandege. Na mimi najua hasira za mwenyekiti. Kashamwambia kocha Steve Barker, hawa jamaa wametufunga mara mbili. Umetufunga kwenye finali, umetufunga kwenye hatua fulani. Tuwekee kikosi.
Kaweka Mpanzu, weka nani nani wote.
Wale watakuwa 24 golini kwao, lakini watafungwa hivyo hivyo Mlandege. Wale Mlandege watakuwa 24 golini. So hapo 12. Zidisha mara mbili, 24. Wote watamia golini.
Kulinda. Wote wanakuwa magolikipa.
Wote watakuwa na mabeki. Lakini hapo Libasse Gueye anatembea kama nani. Hiyo wakati fulani hiyo Ryan Giggs aliwachukua Arsenal katikati ya uwanja hiyo.
Ila Dosa na Libasse.
Asi mchezaji mzuri shehe. Sawa ni mchezaji wa kawaida. Tutafutie winga mwingine zaidi ya Libasse.
Anayemzidi.
Anayemzidi. Na hizo takwimu watuletee. Na huo bora tuletee. Kama hata kama panga yao chini wale.
Azam na Yanga.
Mechi ngumu. Mechi ngumu. Azam unajua anamsumbua sana Yanga hususani wakiwa kule Zanzibar. Sana. Mechi zote Yanga alizoshinda kule Zanzibar, jasho na damu.
Alifungwa mechi ya Mapinduzi.
Yanga alifungwa.
Azam msimu huu.
Alifungwa mpaka kwenye kombe la Muungano.
Pemba ile.
Kombe la Muungano pia msimu uliopita alifungwa. Alifungwa akiwa pungufu ndani.
Vita ya kisasi.
Vita ya kisasi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kati ya Azam na Yanga, natamani sana nimpe Azam. Natamani sana. Sisemi nampa Azam, natamani nimpe Azam.
Kumbe nimegundua kuna muda kumbe mahaba yanaweza yakazidiwa. Maana kuna sehemu umeitetea Yanga ulisema mzee wa Jambia ashindwe. Ila sasa hivi mahaba yapo lakini unatamani Azam ashinde. Au kwenye mkeka.
Kwenye mkeka. Kwenye mkeka. King Betty hiyo.
Ila kimoyo moyo.
Hiyo King Betty. Alafu zichukue maneno yote sawa. Maneno mengine tunazungumza kwenye mikeka. Mechi ya Azam na Yanga mechi ngumu sana. Kwa sababu Azam hatakubali kufungwa mara tatu mfululizo akiwa Zanzibar. Na Azam anataka kuonyesha ubora wake mbele ya Yanga. Na Yanga anataka hili ndio ile kombe lake la kwanza. Chukue Muungano. Aje tarehe 3 apambane na yule. Aeke hesabu zake vizuri za Premier. Kwa hiyo Azam anahitajika kushinda hii mechi. Lakini ukubwa wa Azam tutauona lini? Tutaujua lini?
Kama kila kwenye kombe anafungwa.
Kila kombe anafungwa. Tena anafungwa moja. Unafungwa na mkubwa mwenzako.
Kumbe Azam naye ni mkubwa eh?
Amejipata. Kuna namna amejipata.
Yupo kwenye mizania sawa.
Yupo kwenye mizani hiyo sawa. Sio kimafanikio, kwa ubora.
Kwa ubora.
Sababu ukicheza na Yanga ukipata naye suluhu, ukicheza na Simba ukipata naye suluhu, wewe unashindana nao. Ndo Azam. Kwa hiyo Azam mimi naweza nikampa nafasi kwa sababu hatokubali kufungwa mara tatu mfululizo. Na ikitokea kafungwa mara tatu mfululizo, basi hatuwezi kuweka Azam kwenye timu ya kiushindani.
Itakuwa ina haja Yanga kucheza na Azam tukasema ile ni dabi. Dabi ina hisia na dabi na matokeo ya kubadilika. Leo unashinda, kesho
mambo yanabadilika.
Mechi ngumu hiyo kesho.
Sawa, Dossa anasema mnyama akipita kwenda fainali anamuona akibeba kombe la Muungano. Wewe pia unaweza ukatuandikia maoni yako kuona ni nani na nani mpaka sasa hivi kutokana na mambo yanavyoenda unaona nafasi ya kubeba kombe. Chao.